Piga mke wake. Mimi nishawahi kumkasirikia mke wangu. Bwana asifiwe. Sasa ilikuwa ni kipindi cha mimba ya kwanza. Amen. I am talking the reality. Hizi sio stori za kwenye WhatsApp. Amen. Sasa unajua tukiokoka sana, wakati mwingine mke anapokuwa na D kubwa ile, anapokuwa mjamzito, anakuwa anapitia hali fulani fulani katika maisha. Mi mke wangu nilimkuta tu ameshika mkaa. Amen. Mkaa, si unaujua mkaa? Alafu mimi nimeokoka sana, najua mkaa ni mapepo mengi, si unajua tena. Sasa usipopata elimu ya kutosha, kasema mbona nilipomtazama I say iliumbika sura ya huruma, alafu ule uzuri ukaniteka, kasema nisamehe mke wangu. Amen. Na huwa namkumbusha hii story kwa sababu gani? Kwa sababu anakuwa moyo katika moyo wangu, anakuwa nyama katika nyama yangu, anakuwa tabasamu katika tabasamu langu. Amen. Kwa hiyo Yesu alikuwa yuko sahihi kabisa alipokuwa anasema kwanza unamwachaje mtu unayempenda? Amen. Itakuwa tu ni shetani la kudanga labda likuvamie. Penda mke wako. Amen. Na unajua tunapokuwa tunaoana tunakuwa katika maagano. Amen. Tunakuwa tumeunganishwa kiroho. Labda mnapoacha maombi au muda hautoshi. Karibu baba.
Swali liliulizaje? Swali liliulizaje? Tuseme nini? Kwanza niseme kwamba maisha ya ndoa ni mpango maalum wa Mungu. Kwa hiyo ndoa ambayo ni imara ni lazima ijengwe katika msingi wa upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Hicho ndio kitu cha kwanza. Na ndoa isipojengwa kwenye msingi wa neno la Mungu, kwa maana ya ule upendo wa Mungu, kutakuwa na shida. Na shida itatokea tu ni kwa sababu utampata mtu ambaye uko mbele baadaye katika neno la Mungu na upendo wa Mungu, changamoto ndipo zitaanzia hapo. Ndio maana wale Mafarisayo waliuliza wakasema, je, kuna sababu yoyote ambayo mtu anaweza kumwacha mke wake? Kuna sababu yoyote? Ingawa walikuwa wanamjaribu, lakini walikuwa wameziona nini sababu. Na pale ndipo kosa ambazo linatokea kwa wengi, na wengi wanasema labda sababu ya uasherati, labda, maana pale ulitajwa. Lakini lile neno isipokuwa, sio kwamba uasherati umepata ruksa. Yani pamoja na sababu ya uasherati, ndio maana ile neno nini, usipokuwa. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Na ukitaka kujua ukweli huo, uangalie conclusion ya wale wanafunzi walivyomjibu mwalimu. Akasema, Bwana, kama mambo ya kuoa ya mke na mume akiwa hivyo, ni afadhali kufanyaje? Kutokuoa kabisa. Yaani pale ni kwamba sasa Yesu ameingia katika mioyo yao kuangalia ile sababu ya uasherati kwamba ndio sababu kubwa ambayo wao wanafikiri ni kigezo cha kuachana. Kwa hiyo hakuna kuachana. Haleluya. Paulo anazungumza katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7, anasema hivi: wale waliokwisha kuoa, na waagiza, sijaiona vizuri hapa, na waagiza, ila hapo si mimi ila Bwana, mke asimwache mume wake, na vice versa, kwamba mwanamume naye asimwache nini? Asimwache mke wake.
Sasa kuna mafundisho mengi sana ambayo yanapita, na zaidi sana hasa kwa ninyi vijana na hasa kwa kizazi hiki cha kisasa. Bwana asifiwe. Mimi ninachowashauri sasa, hebu tuangalie namna ya kumpata mwenzi katika kuliangalia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wanaosema umwangalie kwanza, umpime kwanza, mwingine anasema mnakaa, sijui mnamchunguza. Ndio maana nasema sasa hivi unajua vijana wanatongoza hata waliookoka. Sipo hiyo eh? Lakini sisi tuliookoka hatutongozi. Sasa nawaambia mimi kama mzee, sisi tuliookoka hatufanyeje? Hatutongozi. Kutongoza ni kule kumshawishi, kujieleza kwa ufundi, kwa utaalamu, kumghilibu mawazo yake ili akupende. Sasa ukishaingia katika hali hiyo, ndio mnazikuta zile ndoa ambazo tayari watu wamefunga ndoa, lakini kesho na kesho kutwa tayari zimeanza migogoro. Mimi sijaupata mgogoro wote, ni mwaka wa 30 na nafikiri 32, 33. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ule msingi ambao nimeanza nao katika ndoa. Mungu.